Najiulizaga saa nyingine maswali. Kuna na wengine hapa wanasemaga nyumbani kwetu. Na utasikia mtu anasema, nyumbani kwetu Mbeya. Mmezaliwa 7, mmezaliwa 10, mmezaliwa 3, nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu Moshi, nyumbani kwetu Bukoba. Sasa huyu anayesemaga nyumbani kwetu, huko nyumbani kwao kunahitajika repairing za nyumba, kunahitajika matengenezo, kunahitajika maua, Christmas si mwaka kesho kutwa tu mwezi ujao. Ngoma utaona zinaenda. Na wanakuambia unaenda kwetu. Lakini huko kwenu wewe una contribution ipi? Uliwahi hata kutuma hela ya mfuko wa simenti ufa nyumba imejengwa na baba yako na mama yako miaka. Kwenu wapi? Hivi kweli ni kwenu? Hebu muulize jirani, hivi kweli ni kwenu? Una hakika kabisa ni nyumbani kwenu huko? Ambako haujui umeme, haujui maji. Ukishaondoka huko Christmas hii ni mpaka Christmas nyingine. Lakini hapa katikati kuna watu ambao roho zao zimeamshwa. Unawezekana akawa hata ni mtu mmoja tu ndiye anayejua nyumba ipigwe rangi huko kijijini, ndiye anayejua umeme uwepo, ndiye anayejua sijui maua yapaliliwe, ndiye anayejua na gari, ndiye anayejua saizi kwamba nitume na fundi wa bomba aanze kubadilisha masinki na nini. Lakini kuna watu wengine wao ni kitu kinacho, yani wale tunawaitaga hapa Kijitonyama ni raha leo na bembea. Yani watu wa hivyo hawakosekaniki kila familia, kila familia. Lakini tunachozungumza hapa, na ikitokea na roho yako nayo ikilazwa, ndio sasa jamani, huyu mama huyu ana watoto wake wasomi wako mjini, lakini angalia maisha huyu mama anaishi hapa kijijini, roho za watoto zimelala. Na kuna familia ambazo roho zao zimelazwa. Kuna wazazi waliosomesha watu kwa shida, na ukiambiwa huyu ni mtoto wake utajua siku ya mazishi, hutaamini. Sisi wachungaji ndo tunashangaaga, hivi huyu mtu alikuwa na watoto? Maisha anayeishi huko kijijini, nyumba anayolala huko kijijini, lakini watoto wake wako mjini wanabadilisha magari, roho yao imelala. Anakuambia ukumbuke ya kwamba una mzazi. Na waambieni hivi leo kweli, hata kabla sijaendelea mbele, na watu ambao mmelala, sleeping giant, hujashindwa kujenga nyumbani kwenu kijijini, hujawahi kushindwa hata siku moja. Na si kwamba hauna hela, lakini kwa sababu umelala. Roho zilizolala. Kuna roho zilizolala. Yaani unajua kuna vituko vya ajabu. Unajua kuna roho zilizolala kwa baadhi ya vijana hapa ndani. Hata hivi wanafahamu namna ambavyo wameacha kitanda tangu asubuhi kina hali gani. Yaani hata wenyewe wanajifahamu. Hata mwenyewe unafahamu ulivyoacha kitanda kama kaburi la Yesu, Yesu alipofufuka ile sanda ilivyozongwa zongwa. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Unajicheki, unajua kuna wakati mwingine unaangalia unakuta kuna utandu wa buibui umetanda hapo. Na kila siku unasema kesho, Jumamosi hii nitapapanguza, Jumamosi hii nitafuta. Hivyo. Lakini umelazwa. Si kwamba unashindwa kufanya, sleeping giant.